Hi guys, I'm Mshana the Blacksmith. Karibu kwenye Mshana the Blacksmith channel. Please, please, na kuomba tafadhali subscribe katika channel yangu tuweze kukua pamoja, tuweze kuona tunasapotiana. Niwaelezee Marekani kwa ambaye anawish kufika. Kama huna dream ya kufika, it's better to know, ni vizuri tu kujua, hata kama huna mpango wa kuja kuishi huku, ni vizuri tu kujua utofauti wa nyumbani na Marekani. Ni vitu vizuri tu kuvijua hata kama huna mpango wa kuishi. Lakini kwa wale wana mpango wa kuja kuishi, kutembea, kusoma, hapa upo nyumbani. Please consider ka subscribe hiyo button, minya hiyo button ya subscribe hapo chini. Tuendelee, comment, umeona, nijulishe kitu gani unapenda katika hii channel, kitu gani ungependa kusikia mimi nielezee. Nipo tayari kwa kuja kutafuta information kwa ajili yenu wadau wangu. So leo na katopic kadogo kafupi ambapo hapo interesting, umeona, nimechagua kuelezea. Na topic yetu itahusiana kwa sababu gani naweza nikasema watu wanachagua from East Africa, from Africa kuja Marekani. Lakini inawezekana siende sana kwa watu, niende sana mimi binafsi nijiongelee binafsi kama Mshana, umeona, the Blacksmith. Kwa sababu gani nimechagua kuja kuishi Marekani? Na kuja kuishi Marekani unaacha nyumbani pazuri, kuna kila kitu, umeona, ambacho sisi tumezoea. Unakuja kuishi nchi ambayo hujaizoea, huijui, unajaribu tu kuisoma, unaiona tu kwenye mamovie manini. Lakini kwa sababu gani unakuja huko? Unaacha nyumbani. Na hizi reasons zinawezekana kila mtu ana reasons zake tofauti tofauti kwa immigrant kuingia hapa Marekani. Japo kuingia nako sio rahisi. Kuingia sio rahisi. Hata kwa kuvisit, hata kwa kutembea tu nchi kidogo. Lakini kwa sababu gani mtu unaenda process zote, jasho la kutoka huku na huku, wengine wanasali, umeona, na hivi kwa ajili ya kuja hapa. Mimi reason zangu binafsi kama mimi, naweza leo nikazungumzia reason chache nne, pengine siku nyingine nitakuja kuongea zaidi, lakini leo tuongee nne fupi, ambazo bila kupoteza muda twende. Reason ya kwanza, kwa sababu gani watu wanapanda ndege lile wana 24, I mean 23, 24 hours upo hewani una struggle mpaka kufika. Kwa sababu gani zote hayo unapitia? Reason ya kwanza kubwa ni job opportunity. Tusidanganyane jamani, job opportunity. Umeona? Fursa za kazi, fursa za biashara, fursa za uchumi. Umeona? Unajua nchi kama Marekani, yani fursa zake za kazi ni zipo katika ukubwa. Umeona? Ukubwa. Hamna number of unemployment ni ndogo sana, na wengi wanakonsidiwa ni wale wazee ambao wamestaafu ndio wanakonsidiwa, ambao ni watu ambao unemployment kwa hapa, na watu wadogo, watoto, umeona, ambao wanakuwa. Lakini beside that, watu wengi ambao vijana na nini katika umri wa kutafuta maisha, wengi wana kazi. Na nchi kubwa tunakonsider Tanzania, nchi yetu ile, ardhi ya Tanzania inaweza ikaingia mara 10 au mara 9 ndani ya nchi nzima ya Marekani. Umeona, na watu population ni kubwa sana, lakini bado still wanakwambia Marekani kila mtu mmoja ana chansi za kupata kazi za watu wawili au watatu. Kila mtu mmoja ana chansi ya kupata kazi za watu wawili au watatu. Umeona jinsi gani nchi wametengeneza mazingira ya kwamba wewe kukosa kazi Na tuseme kama hamna watu huku ni home, nini wanasema watu ambao hawana makazi, watu ambao wanalala mitaani wapo, lakini reason behind watu wengi kama hao wanakuwa ni wale ambao wameathirika na madawa ya kulevya, umeona, wameathirika na madawa ya kulevya, umeona. Kwa hiyo wamepoteza zile chances zao za kazi na nini. Mtu kisha katika vitu ambavyo ni hatari sana nchi kama Marekani kufanya na kujaribia status yako ni kutumia madawa ya kulevya, kufanya uhalifu, ukaenda jela, ukirudi unakuwa unapata shida sana kupata kazi. Kwa hiyo ukija huku jamani, tutulie katika nchi za watu, umeona. Kama kilichokuleta kusoma, soma, acha mambo mengi, umeona. Ni rahisi sana kupoteza kila kitu chako ndani ya one night, umeona, Marekani, tofauti na nchi zetu kule. Hiyo ni reason kubwa ambayo watu wengi from East Africa, ndugu zangu from Kenya, ndugu zangu from Uganda, Rwanda, Congo, Tanzania. Tanzania kuna opportunity, Kenya kuna opportunity, lakini wanakwambia unataka kwenda at the top, unataka kurun at the top, umeona, njoo Marekani, njoo Marekani, umeona. Kwa hiyo nchi kama Marekani kuna opportunity za kutosha. Kama nilivyokuambia, jobu za watu watatu zipo kwa mtu mmoja, wewe tu, na ukitembea kila after 5 steps, kila baada ya 5 minutes, 10 minutes, ukidrive, ukitembea, unakuta kibango kimeandikwa nje, now we are hiring, now we are hiring, now we are hiring, now we are hiring, ambacho kinakupa furaha. Unaona utafanya kitu chochote unachojisikia, umeona, wewe tu kupeleka resume zako, umeona, na kuomba Mungu upate kazi basi, lakini job zipo. Na kitu kingine ambacho hapo hapo kwenye hiyo job opportunity ambazo zipo nyingi, ambazo pia watu tunafanya, tunapanda ndege tunakuja huku kutafuta maisha, umeona, kutengeneza maisha. Kitu kingine ni wanasema income yake. Income yake. Marekani ni nchi ambayo imeweka standard ya kiwango cha chini cha mtu anachotakiwa kulipwa. Umeona? Na hiyo ipo katika mfumo miwili, kuna federal minimum wage na kuna ambayo ya kawaida ambayo ipo tu ya kila mtu ambao wameweka labda ya state, unaweza kusema state minimal wage, ambayo federal minimum wage inakuwa ni dola 9, dola 8, dola 9 mpaka dola 10 hapo. Umeona? Kwa hiyo utaconvert kwa Tanzania, kwa Kenya, kwa pesa yako ya Kenya. Kama hutaki kuconvert pia, hiyo ni pesa ndogo sana ambao watu wengi hawalipi pesa hiyo, japokuwa hiyo ni minimal ya federal ya serikali. Federal, kuzungumza federal nazungumzia ya serikali, umeona? Hiyo ndio pesa yao ndogo ambao unatakiwa umlipe mtu. Umemwajiri mtu unatakiwa umlipe, tena unalipwa kwa masaa. Hicho kitu kingine hicho, unaona vitu vinavyokuja hivyo. Hicho ni kitu kingine ambazo watu tunaondoka nyumbani, tunapapenda nyumbani, lakini tunasema tukatafute maisha kwanza. Umeona? Tukatafute maisha. Kama una consider tena kuja kuretire nyumbani, kuja kurudi nyumbani, kuinvest nyumbani, hiyo inawezekana ni private, mtu mwenyewe binafsi, personal issue zake, lakini unalipwa kwa masaa. Hapo kitu nyumbani unalipwa kwa mwezi. Hapo kati unawezekana ukawa una madeni, ukaja kulipa pesa yenyewe ikaenda kuisha yote kwenye madeni, lakini unapolipwa kwa masaa, hata ile nguvu yako ya kufanya kazi unaiona every week, every week, ambayo unalipwa kwa tukasema kwa lisali moja, federal income ya chini unatakiwa kiwango cha chini kisishuke hapo, unakuwa ni dola 9, dola 10. Umeona, hiyo ni ya serikali jumla ya Marekani. Lakini pia ya state kama state, kimfano kama mimi hapa state naishi California, minimum wage ambao wameweka kwa state ya California ni dola 15, $15 per an hour. Umeona, dola 15 kwa lisaa. Kwa hiyo ukifanya kazi masaa yako 8, ukifanya makazi masaa yako 10, ndugu yangu, 15, 15, 15, na hiyo ni minimum, lakini watu wengi wakikuajiri wanakuongezea kidogo, wanaweza kukupata dola 20, 17, 18, inategemea na experience yako ya kazi na kupendelea bosi amekupendaje, umeona. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakupa hari wewe kuhangaika kupata visa, kuja nini, kwa struggle. Ama otherwise mtu ambaye ana standard life tayari East Africa, ana standard maisha mazuri. Kuna watu ambao kule kwa nyumbani wamejiwekeza vizuri, kwa hiyo kuja kustruggle na hizi dola 10, dola, I mean dola 20, dola 25, dola 30 kwao ni doesn't make sense, na naielewa hiyo na naiheshimu hiyo, lakini kwa wale ambao ndo fresh from school, umeona, kama kina sisi tunatoka tu shule, tunatoka chuo, na mazingira fulani home hayapo vizuri nini, ni dream nzuri kuja kutengeneza maisha, kutafuta job ambazo kama nakwambia job zipo za kutosha, eh? Kwa nini usije huku jamani? Kwa nini usije? You have many many reason to come. Una sababu nyingi za kuja, tofauti na mtu ambaye yeye kashakuwa na standard life, labda analipwa vizuri, umeona, yupo serikalini kitengo, yupo wapi sekta kubwa, au siwazungumzii sana, tuwazungumzii sana, lakini most of Tanzania, most of East Africa tupo katika ile level ya kujitafuta na hatulipi kwa mfumo huo. Kwa hiyo ndo maana, lakini naona mtu naamua, mimi binafsi pia nimeamua kuja kuishi Marekani. Lakini kitu kingine, twende haraka haraka, maana hizi topic muda unaenda na topic ni ndefu, umeona, na vitu vingine vinabidi viendelee. Tunafanya hivi, tunabidi tufanye mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo tunaonyesha upendo kwa hapa, kuongelea, tunaonyesha upendo, lakini maisha mengine yanaendelea. Sasa topic, point nyingine ambayo nilikuwa nataka niongelee guys, kwa sababu gani watu tunakuja Marekani ni kwa ajili ya education system. Education system kwa mtu ambaye anataka kusoma na aende all the way, all the way, all the way, all the way to the top, uende juu kabisa kileleni katika level yako ya elimu ya hapa duniani, ya hili globe linaitwa Earth, ili dude linaloitwa dunia. I say, Marekani ni moja ni moja, sio ndo maximum the top, lakini ni moja ya sehemu ambayo ukionyesha cheti chako kinatambulika internationally. My friend, watu wengi tunaweza tukasoma nyumbani na tunapapenda nyumbani, lakini vyeti vya nyumbani hauwezi assume ukisoma nyumbani ukija na vyeti vyako first world country havina kazi. Na sio kwa ubaya, una struggle kupata kazi, kuandika resume kwa vyeti vyako vya nyumbani havina umuhimu. Umeona? Yaani uta struggle. Kwa mfano umesomea lawyer nyumbani, umesomea udaktari nyumbani, ukija hapa huwezi kufanya kazi ya udaktari, my friend. Ushatake miaka yako ya kutosha, umesoma. Otherwise deeply professionally sijajua, kwa sababu mimi naongea ninachokijua na ninachokifuatilia kwa kiasi. Kwa hiyo deeply professional sijakijua, lakini kwa kujua ukiwa na level ya elimu ya nyumbani, labda hapa kuna wengine wamekuja hapa na master, kuja na bachelor degree ya kitu fulani, wamekuja hapa ifunction, uingie shule tena, umeona? Kwa hiyo ni cheti ambacho kinakutambulisha international. Ukipata cheti cha kusoma, labda umekuja hapo kusoma au umekuja kimaisha ukaamua uingie shule tena, umeona? Ni vitu ambavyo ni vizuri kuja kukifanyia katika nchi kama Marekani, umeona? Na other first world countries zipo nyingi, lakini third world country elimu yetu kusema kweli ni changamoto kuitransfer kutoka ile nchi ya dunia ya tatu kwenda nchi ya dunia ya kwanza. Kusema kweli tusidanganyane, hiyo ni ukweli tu, tusidanganyane. Umeona, japo tunazipenda nchi zetu, lakini hivyo ni ukweli ambao unauma. Lakini kitu kingine, flexibility. Unajua nchi kama Marekani inapenda kitu kimoja. Ni kitu ambacho ukifikiria sometime ni kitu ambacho kinashangaza kusema kweli. Marekani unaweza ukasoma kitu fulani lakini ukaenda kufanya kitu kingine na ukapata kazi.
Unajua nyumbani ukisomea kitu fulani unatakiwa ustick na hicho hicho kitu. Ukisomea ualimu unatakiwa ustick na ualimu wako tu. Hauwezi ukaja kusema eti mimi nimesomea ualimu nataka nifanye kazi tena sehemu fulani sijui nini, inakuwa ni ngumu. Unaweza lakini uwe na connection, wenyewe tunaita connection, lakini ngumu ngumu. Umeona? Kwa hiyo kila sekta inajitegemea nyumbani, lakini hapa kazi zipo nyingi. Unaweza ukasomea hichi ukaenda kufanya kazi hichi, unaweza ukasomea hichi ukaenda kufanya kazi hichi. Vyote ni vile vile ambavyo umesomea. Hauwezi ukataka tena, sio lazima sana uende shule tena usome kingine, labda ni very professional job, labda unataka kusomea udaktari. Hapo kweli ndugu yangu unatakiwa uingie tena darasani kama hujasomea professional job ya udaktari, professional job labda ya nini, kitu fulani ambacho ni sensitive, ni very professional, hapo sawa. Lakini vingine labda umesomea sijui walimu, sijui umesomea nini, unafanya kazi sehemu yoyote unaingia. Ndio uzuri wa Marekani, ni flexible, elimu yake ni ipo very very flexible. Alafu kitu kingine, class selection. Unajua Marekani wameweka urahisi, mtu unaweza ukasoma at the same time una nini, unaweza kufanya kazi. Ndio uzuri wa Marekani. Kwetu nyumbani kusoma na kufanya kazi ni vitu viwili haviendani, ni moto na maji, haviendani kabisa. Watu tu tunakuwa tuna force, una moduli 9, una moduli 10, kumi na ngapi, 12 umeyabeba hivi kichwani, upo university lakini unasumbuliwa na mamoduli kibao, huwezi hata kupumzika. Unapata muda gani wa kufanya kazi ndugu yangu, my friend? Unapata muda gani wa kuja jeuri ukaenda kufanya kazi? Umeona? Kwa hiyo unakuwa una struggle, unaitegemea government wakupe tu ile pesa ya bumu utumie, basi kufanya kazi inakuwa wewe ni ngumu sana. Umeona? Unakuwa ni ngumu sana. Hapo bado ma lecturer hawajakusumbua. Nitakuja kukutolea story nyingine mimi na ma lecturer. Chuo nilichokisoma ise. Lakini namshukuru yule lecturer wangu amesababisha pengine mpaka leo nimefika hapa. One day nitakuja kukupa story hiyo. Sasa tuendelee na story yetu. Kwa hiyo unakuta ma lecturer wanakusumbua, walimu wanakusumbua. Huwezi kufanya kazi wakati unasoma ndugu yangu. Huwezi kufanya kazi unasoma. Alafu kitu kingine ambacho ni muhimu hapo hapo ni nini? Unachagua masomo mangapi unayataka. Yaani kuna zile core subjects. Unaona kwa mfano kama mimi nilosomea engineering, zile core subject labda soil mechanics sijui, umeona? Masomo kama labda core, nategemea na kozi yako. Core fulani umechagua, haya ndo masomo yako ya core. Inawezekana ma core ni matatu tu. Alafu haya mengine yote unabebeshwa ni general sub nini, GS sijui tunaita wengine, nategemea na chuo mnaita general subject hizi nini, ma GS imejaa kibao, na ni lazima kila semester lazima kuna ma GS ambao unabeba. Lakini huku kunakuta kuna yale ma core labda mathematics lazima, algebra lazima labda unachukua, alafu mengine unasema bwana mimi haya nachukua au sichukui. Unachagua bwana mimi masomo yangu nitabeba tu semester hii nabeba masomo mawili tu. Na hamna mtu anayekuforce ubebe masomo matano, hamna mtu anayekuforce ubebe masomo 10 sijui, hamna mtu anayekuforce 9. Ukisema mimi nabeba masomo mawili au matatu, utaenda na hayo matatu mpaka unamaliza. Ukiona umeshindwa, bwana mimi jamani ya matatu mengi, nataka mawili, una drop moja, unachukua mawili, unaenda. Umeona? Umeona ilivyokuwa flexible. Kwa jeuri hiyo unaweza ukaenda ukafanya na kibarua mtaani, japo kibarua cha kusoma inakuwa sio ulipo vizuri, lakini angalau unaingiza something. Kuna kitu unakiingiza. Umeona? Unapata ile flexibility ya nini. Wengine kama mnajua zaidi hapo mta comment, ambao mnaishi Marekani mta comment, maana mimi ni mgeni, najaribu kuisoma, najaribu kuwasanua pia wadau wangu. Kitu kingine twende haraka haraka, kitu kingine diversity of people. Unajua nchi kama Marekani, hii ni point ambayo ni very funny, very simple, haina mambo mengi, lakini ni point muhimu sana. Umeona? Kwa sababu gani muhimu? Unajua nchi ambayo ikiwa na watu diversity, tunazungumzia utofauti. Marekani imeundwa kwa mfumo wa kuwa na watu tofauti. Watu wengine wanaita shamba la bibi. Marekani, mzungu yupo hapa, Mchina yupo hapa, Mwarabu yupo hapa, sijui Muhindi yupo hapa, mweusi kama mimi yupo hapa, African American yupo hapa, African African wapo hapa, watu from Europe wapo. Yani everybody wapo hapa, wa Mexico, wa Spanish. Sasa hiyo inasaidia katika uchumi kukua.
Unaona idea tofauti tofauti, utapata idea tofauti tofauti. Yani ndio maana mtu akiishi hapa baada ya miaka kadhaa akirudi nyumbani anakuwa na rundo la maidea from amebeba huko, amebeba huko, amebeba huku, culture hii, culture hii, culture hii, culture hii. Kuna culture tofauti zote kwa pamoja zimekaa pamoja, unakuwa una idea tofauti, unakuwa unajua hivi ukifanya hivi hivi unafanywa hivi hivi, unakuwa una idea tofauti kutokana na wale watu ambao unakutanishwa nao tofauti tofauti, umeona. Alafu kitu kingine hata vyakula, japo watu wengi wanalalamika vyakula vya Marekani hawaviwezi kutoka East Africa, lakini vyakula pia ni vizuri, ni vizuri kutoka kila unakuwa unapata chance ya kula chakula kila aina. Ni point ambayo ni very funny, lakini ipo real, ipo real. Kwa hiyo unapata chakula cha Kimexico, cha Kichina, cha Kihindi, cha nani, cha wapi, watu wengine from Africa, mnakuta restaurant hapa, tunakuja tunajenga restaurant zetu, tunafanya biashara. Umeona maisha yanakuwa kama ni very simple tu hiyo topic, hiyo idea ya diversity, lakini ni very important. Lakini vitu kingine, economy, uchumi wa Marekani. Nabidi kwanza ni pause. Uchumi wa Marekani, ndugu yangu, I say. Oh, hii topic ni ndefu, hii topic ya uchumi ni kubwa. I say ni kama Goliath tuseme, ni kubwa na sijui kama nitaweza kuimaliza hapa, lakini tujaribu kuisanua haraka haraka, ndugu zangu. Hii topic ya uchumi bwana, kwanza tuende kwenye dola, thamani ya pesa Marekani. Unajua ndio hicho, kwa nini Marekani, kwa nini watu wanakuja Marekani? Thamani ya uchumi wa Marekani, my friend, ukapata hapa dola moja ukiconvert kwenye Tanzania shilling, ndugu yangu, ni 2300 hiyo mpaka 2500, ndugu yangu, dola hii moja ukiconvert kwenye Kenya shilling, mtapiga wenyewe wa Kenya hesabu yake, umeona? Na watu wengi wanaokuja hapa wanakuja kwa madhumuni watafute, wasevu, waende kurudi nyumbani. Ukija kuiconvert kwa pesa nyumbani, my friend, my friend, upo vizuri. Na muonaga kuna brother wangu mmoja, naweza simtaje jina, anaelezeaga sana, na mimi jana nilikuwa namwangalia video zake, namkubali sana. Yeye anakaa New York sana, anakuja Marekani anarudi Tanzania, anakuja Marekani anarudi Tanzania. Yule brother, hivi vitu alikuwa anaviongelea na ni vireal, ni vireal. Unachukua hii pesa, ukija kurudi nyumbani ni pesa nyingi. Ese, ni pesa nyingi. Japo kwa hapa mazingira ya maisha hapa inawezekana isionekane nyingi kutokana labda na bills unazolipa, mfumo wa maisha, ukaiona sio pesa nyingi, lakini ukija kama una nia kweli ya kuja kuinvest nyumbani au kuja kufanya kitu nyumbani ni pesa nyingi. Ndio maana watu wanahangaika kuja hapa wapate visa nini, wa struggle waje hapo, wa make, wa save, akija kuirudisha ile pesa nyumbani, dola ni nyingi. I imagine unalipwa hiyo dola moja ni sawa na elfu mbili mia ngapi? 500 kwa Tanzania shilling. Umeona? Na hiyo minimum wage ni dola 15, ndugu yangu. Lakini sio lazima ufanye kazi ya minimum wage, kazi ya pesa ya chini kabisa. Hutakiwi kufanya, sio lazima ufanye hivyo. Unaweza ukafanya, unaweza usifanye, unaweza ukafanya kazi ambayo inalipwa pesa dola 25, dola 30 kwa lisaa. Ukaendesha matruck, ukaendesha nini, hizo ni topic nyingine naweza kuja kuziongelea muda mwingine. Ukaendesha matruck, ukaendesha manini hayo, ukatafuta hela. Umekuja hapo kutafuta, hujaja kulala. Waache walale wenyewe wenyeji. Wewe umekuja kutafuta, ndugu yangu, my friend. Kwa hiyo dola ni economy yake, uchumi wake ni mzuri. Mwingine mtaongezea ongezea hapo kwenye comment kwa mtu ambaye anaongeza hapo kwenye, kuna kitu ambacho sijakizungumzia, nitaongezea. Ambacho kuna hata uchumi jinsi ya kurahisisha maisha, jinsi ya kupata usafiri hapa ni rahisi. Mtu asikutambie bwana mtu kuwa na gari hapa. Yaani kwa Marekani kuwa na gari ni kitu cha kawaida sana. Kuna ma credit card, kuna manini, unapewa magari, unalipa miaka 5, miaka 10 unalipa gari.
Na gari unaweza kuchukua gari yoyote, unataka Tesla chukua, unataka sijui nini chukua, unataka Ferrari chukua, utajijua mwenyewe kwenye kulipa. Sasa miaka 15 unalipa gari kila mwezi, kila nini, unalipa dola ngapi unalipa, lakini wanakupa unachotakiwa tu uwe na down payment. Unataka nyumba ya dola 140,000, dola 200,000, unataka nyumba ya kifahari kama hiyo unaipata. State gani unachukua state unayotaka, unaenda kuishi. Maisha ni rahisi hivyo, lakini utakuwa unatakiwa uwe na down payment, ulipe ile kiasi cha chini unachotakiwa kulipa ni ambayo kwa mfano kwa nyumba down payment yake ni 20% ya ile pesa. Kwa hivyo umechukua nyumba ya dola 100,000 unatakiwa ulipe 20% ya 100,000. Ukishakuwa nayo ile 20% ya 100,000, hii pesa nyingine unakuwa unailipa kila mwaka, kila mwezi tuseme, kila mwaka kwa muda ambao mtakubaliana. Inawezekana ikawa miaka 15, miaka 10, inategemea na urahisi wa kulipa kwako na pesa yako unaweza kulipa kila mwezi. Lakini kuna ile ya chini ambao wanaweza kukwambia bwana, kila mwezi unatakiwa tulipe dola 300, dola 250, dola ngapi, inategemea. Unategemea watu ambao washanunua nyumba hapa, na hisi watakuwa wanajua zaidi. Umeona, kununua gari, umeona kuna zile down payment. Kwa hiyo inakurahisishia uchumi wake, unakurahisishia jinsi ya kunavigate kirahisi. Ukitaka kudrive kwenda kazini ni rahisi, ambacho kitu hicho ni ngumu sana kukipata nyumbani. Na sijui kwa sababu gani, sijui kwa sababu ya watu kila sio kila mtu ambaye ana kazi. Kwa hiyo unakuwa ni ngumu sana wewe kuishi standard life ambayo una gari labda kudrive kwenda kazini usichelewe na nini, vitu kama hivyo. Umeona, vitu vya kawaida. Kuna credit card hapa. Ukitaka matumizi yako wanakupa credit ambayo kuna zile credit score ambazo unatakiwa uwe nazo. Umeona, hivyo ni vitu ambavyo siku nyingine naweza nikaja kuongelea deep kutokana na muda video inaenda. Lakini credit card ni ile unapewa kadi, inakuwa na pesa ndani yake, unanunua unachokitaka, lakini pia unatakiwa uilipe. Una balance kati ya kutumia ile hela ambayo amekupa benki na kulipa. Kwa hiyo ile credit card inakusaidia sana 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 katika vitu vingi ambavyo wewe pengine pesa pamoja huna. Unataka ununue labda kitu ambacho muhimu kwako. Kila mtu ana kitu chake muhimu. Baba, mimi nataka iPhone bwana, muhimu kutokana na mimi nataka nifanye vitu fulani, labda nataka nifanye vitu fulani na nirahisishia. Kama huna pesa pamoja unatumia kwa kutumia credit card, unakuja unalipa. Vitu kama hivyo na vitu zaidi na zaidi na zaidi, chochote unachotaka kutumia. Kwa hiyo uchumi wa Marekani na vitu vingi sana Marekani, lakini kikubwa pale kwenye hela. Pesa Marekani ni kubwa. Ni pesa, ni currency ambayo inatumika zaidi. Watu wa forex watakwambieni ni pesa ambayo inatumika kwa asilimia karibu nusu ya asilimia pesa zinatumika duniani. Marekani inatumika asilimia karibu nusu. Ni pesa ambayo ina move, ina circulation kubwa sana ndugu yangu, na value kubwa. Kwa hiyo my friend, hizo ni sababu ambazo zangu mimi kama mimi niliona nihangaikie visa, ni struggle, na nitakuja kukupa story nyingine nilistruggle kwa kiasi gani, kwa muda gani kuipata hii visa. Usione watu wanaruka fuu, wapo ambao wanaruka kirahisi, wanaingia tu balozi wanapata nini, au matajiri wapo vizuri tangu nyumbani, madoni, umeona tangu huko nyumbani East Africa wapo vizuri, kwa hiyo hawasumbuliwagi sana kuruka. Lakini wengine ambazo wengi wengi, asilimia naweza nikasema asilimia 90 ya watu from Africa, from third world country, from East Africa, asilimia 90 mpaka 95 tuseme, kupata visa kuja first world country, kuja Marekani ni sio kitu rahisi tu my friend, sio kitu rahisi, tusidanganyane. Kwa hiyo hiyo ninaweza kaja kwa topic ya siku nyingine, kwa nini sasa una struggle na nini? Ni hizo sababu. Kwa sababu gani tuna struggle? Kwa sababu tunaomba, kwa sababu gani tunapiga goti, tunalia, tunahangaika madokumenti haya, tunahangaika madokumenti haya kila siku. Kuna machannel haya, ndugu zangu from us East Africa, from Kenya, Tanzania, tunaongelea, umeona na kaka zangu akina EBM tunaongelea madude. Kwa sababu gani tu struggle tuje huku kutengeneza maisha? Ni kwa sababu hizo na zingine zinawezekana zipo zaidi na zaidi na zaidi kutokana na mtu mwingine binafsi na sababu zake binafsi, lakini mimi zangu za leo ni hizo nne, ni hizo nne.
Na kama kuna zingine ambazo unazijua na kama una dream ya kuja Marekani, eka comment yako hapo chini, ongezea sababu zingine. Pengine siku nyingine nitakuja kufanya tena video nyingine ya kuongeza sababu zingine zaidi ya hizi. Kama kuna sababu zingine nimezisahau ambazo ni muhimu, na bado tunaendelea kuishi. Mimi ndo kwanza hapa ndo siku zangu za mwanzoni mwanzoni, na siku kama 4 tu Marekani, lakini nimeanza kuisoma Marekani tangu nipo nyumbani, nimeanza kuipenda Marekani tangu nipo nyumbani. Umeona, kwa hiyo nimekuja hapa naendelea tu kuisoma, lakini sio nchi ambayo ni ngeni kwangu. Sio nchi ambayo ni ngeni kwangu, ni nchi ambayo nimesoma ndani ya miaka karibu tangu nimeanza kutafuta, nimepata familia huku, nimeanza kuisoma almost sasa hivi na miaka 4 naisoma Marekani mpaka leo nimefika. Kwa hiyo at least naijua kiasi fulani. Kwa hiyo hapa nafanya practice sasa kuiisha, maana unasoma theory ukiwa nyumbani alafu unakuja kufanya practice wakati ushafika hapo sasa. Okay, watu wangu wa nguvu, please comment, please subscribe, umeona, hit your notification bell hapo upate video zangu kila ninavyo upload hivi upate. Nashukuru kwa kunisikiliza, kutenga muda wako kwa kunisikiliza. Pengine siku moja Mungu, kama una dream ya kuja Marekani, Mungu atakuitikia kilio chako, utakuja, utaishi. Maisha ni mazuri, life is good here, everything is very simple. Maisha ni simple, ni hivi. Ni wewe unatakiwa ufanye kazi tu kwa juhudi, lakini vitu vingine ni hivi. Miundombinu, sijui vyakula nini, vyote, kila kitu very very available. Very very available. Wanasema ni nchi ya maziwa na asali. The country of the land of milk and honey. Okay guys, please subscribe. Mshana the Blacksmith hapo. Bye guys, see you next time on another video.